Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Naitwa Baraka Melam Senei.
Nini ambacho kimekupata?
Kilichonipata jana ilikuwa saa 6:30 kuelekea saa 7 usiku. Nililala na mke wangu bila shida yoyote, hatuna vita naye. Sasa tukajifunika kwenye blanketi. Usiku muda saa 7 akaanza kunitomaza. Ilivyosimama akaishika kisu akaikatia chini yote. Ndipo wakati tukaendelea kupambana naye usiku, akanifunika na blanketi ile kubwa tanifomu, akaanza kuninyongea huko ndani. Nikapambana naye wakati ananinyonga. Basi nikamgusa mzimani, nikatoka naye nje, nilikuwa ananinyonga tu. Ndio hiyo sasa nikawa nalia, watu wakaja akanisaidia. Akawa mwingine anaitwa Ale mwenyewe akanisaidia, ndio akanisaidia hapo, ndio akanitoa akaita watu. Ndio akanisaidia akaniokoa akanileta hadi hospitalini. Alikata yote chini na akatupa kwenye ufunguni. Yeye akaendelea kuninyonga hapo kitandani. Hamna ugomvi wote, hakuna shida yote, tunafanya kazi ya kuuza hapo dukani, hakuna mtu anayemlalamikia mwingine. Tukalala wawili vizuri, hakuna mtu mwenye shida. Ndio sasa akaja akanikata.
Na huo usiku hauishi na watoto wako ama mna watoto wangapi?
Mimi nina mtoto mmoja lakini siishi naye kwa sababu kitanda ni moja na kuna kitanda kingine kule dukani. Kwa hiyo hatuwezi lala na mtoto na mama huku kitanda moja. Kwa hiyo yeye akitaka kuja kukaga na mimi anamwacha mtoto anakuja huku napalala. Yaani mchana yote tulikuwa hakuna shida. Mchana nzima alikuwa anachimba choo hapo, tukamaliza tukasafisha. Tukaendelea na maisha mengine ya kupambana hapo nyumbani, tukauza mpaka jioni, tukafunga kazi usiku. Akaja tukalala, tukaendelea kulala. Akaja tu usiku, ndio hiyo usiku nakwambia amekuja akanishikashika. Kumbe alikuwa na kisu, akanifeka yote akatupia chini. Baada ya kukata na kutupa, akachukua ile blanketi akanilalia tumboni. Kwa hiyo mimi nahangaika wakati ananinyonga huku, damu ikamwagika yote. Mpaka damu haitoki, ananinyonga tu huko ndani. Ndio ile sasa tukaparakana na yeye baada ya kupata pumzi, si alikuwa amenizuilia huku mdomoni na hiyo blanketi. Ndio hiyo sasa nikatoka nje na yeye huko nje tu nikawa ananinyonga.
Baada ya hapo sasa ulivyopelekwa hospitali, yule mwanamke yeye alienda wapi ambaye ni mke wako?
Huyo mwanamke alijekiti amezimika, tukaletwa na yeye hadi huku hospitalini, lakini ndugu zangu alimrudisha nyumbani kwenda kumfungia kwa nyumbani kwa sababu naye anataka kujiua. Sababu alikuwa anasema anakuua wakati ananinyonga kwenye blanketi na kuua, halafu na mimi naenda kunywa sumu. Ndio.
Jana ametokeza kwenye saa 6 usiku, mtoto wangu mkubwa ya kijana wangu mkubwa akalia kijana ndani mpaka mtoto wangu mkubwa akakimbia mpaka hapa. Akalia, mimi ndio nakuja kusema bibi, kijana amekufa ndani. Akakimbia na hiyo mtoto wangu. Akakuta kijana wawili amenyanyua kijana akaleta nje kwenye kumu ambao iko damu hapa hapa. Kijana wangu akasema, mama, hiyo pepo ambao umelazimisha kuleta amekuja kumuua mimi. Amemuua anaacha mimi duniani. Mimi ndio nakuambia ni kweli. Akalia. Akalia mpaka watu wakajaa.
Amemfanyaje huyo kijana wako?
Amekata chini ya siri. Amekata chini ya siri.
Amekata katiba.
Sasa akalia mpaka
Alivyokata sasa huyo binti akafa. Yaani imekuwaje mpaka akamkata? Walianzaje?
amefanya kama mtu ambaye unaenda kumpa mapenzi. Ikisha kwenda kitandani, akamwambia, haya mke wangu amekuja, akapambasa akapambasa. Saa ya mwisho akageuka tu kidogo, akakalia kifuani. Kabla mwanaume hajaamuka kulala naye. Ikishaamuka kukalia kifuani, mmoja tu akakata chwa, ijakata mara mbili. Kijana akalia, meweka redio sana.
Sauti ya redio sana mpaka ile mtoto wangu akasikia ile mali yangu ya mara.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.